Meneja wa chama kikuu cha ushirika Songea Namtumbo SONAMCU Juma Mwanga amesema chama kikuu cha ushirika SONAMCU kimetenga zaidi ya shilingi bilioni 4 kwa ajili ya kuwawezesha wakulima pembejeo za kilimo kuelekea msimu mpya wa kilimo 2024-2025. Aidha, ameeleza kuwa chama kikuu cha ushirika kimeweza kuratibu masoko kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani na zao la ufuta kilo moja ilinunuliwa kwa shilingi 3,800 na bei ya chini ilinunuliwa kwa shilingi 2,825. Kwa zao la soya ilinunuliwa kwa shilingi 1,525. Pia kwa zao la mbaazi bei ya juu ilikuwa kwa shilingi 1,797. Hivyo kupitia ushirika wakulima hunufaika. Amesema hayo katika kongamano la kilimo biashara lililofanyika katika ukumbi wa Bomba Mbili Songea mkoani Ruvuma, wakati akizungumza na wakulima na wadau mbalimbali wa kilimo. Pia meneja Juma ameeleza kuwa chama kikuu cha ushirika Songea SONAMCU pia kinaratibu masoko ya zao la tumbaku na mkoa wa Ruvuma ni katika mikoa 13 inayolimwa zao la tumbaku Tanzania, na umebahatika kuwa mkoa pekee unaoweza kulima tumbaku za aina tatu: tumbaku ya moshi, tumbaku ya hewa na tumbaku ya mvuke. Na katika mikoa 12 iliyobaki, tumbaku inayoweza kulimwa ni tumbaku ya mvuke pekee. Hivyo chama kikuu cha ushirika Songea SONAMCU kinakuhakikishia soko la tumbaku, na mkulima wa tumbaku katika mkoa wa Ruvuma hana changamoto ya masoko.
Kwa msimu wa kilimo wa 23/24 katika mazao ya stakabadhi ghalani, chama kikuu cha ushirika SONAMCU kiweza kuratibu masoko haya ya ufuta, na bei ya ufuta ya juu kabisa ambayo tuliweza kuuza kupitia stakabadhi ghalani, kilo moja ufuta ilinunuliwa kwa shilingi 3,800 kwa kilo, na bei ya chini ilinunuliwa kwa shilingi 2,825. Lakini kwa msimu huu wa 23/24 jumla ya kilo zaidi ya milioni 5 ziliweza kuuzwa na wakulima kupitia mifumo hii ya stakabadhi ghalani. Kwa zao la soya, bei ya soya kwa msimu huu wa kilimo kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani, kilo moja ya soya iliweza kuuzwa kwa shilingi 1,525. Na kwa zao la mbaazi, bei ya juu kabisa ya mbaazi kwa msimu wa 1900 kwa msimu wa 23/24 bei ya juu kabisa mbaazi iliweza kuuza mbaazi kwa shilingi 1,797 kwa kilo. Kwa kupitia ushirika, kama nilivyokuwa naongea mgeni rasmi kwamba wakulima wanaweka mazao yao sehemu moja, na sisi kama chama kikuu cha ushirika kushirikiana na TMX tunakuwa tunauza mazao yetu kupitia minada kwa wanunuzi nchini kote Tanzania kupitia huko walipo, wanakuwa na bidi na wakulima wanaweza kuuza mazao yao kwa kupitia utaratibu huo. Kwa kupitia ushirika wakulima wanaweza kunufaika kwa bei hiyo kwa kupitia minada. Lakini mbali na mazao haya ya ufuta, soya na mbaazi, pia chama kikuu cha ushirika SONAMCU kinaratibu masoko ya zao la tumbaku. Ndugu zangu wakulima, katika mkoa wetu ni mkoa pekee kati ya mikoa 13 inaolima zao la tumbaku katika nchi yetu Tanzania. Lakini mkoa wa Ruvuma ni mkoa pekee ambao umepata bahati ya kuweza kulima tumbaku za aina tatu. Sababu tumbaku, kuna tumbaku ya moshi, kuna tumbaku ya mvuke na tumbaku ya hewa. Katika mikoa mingine 12 tumbaku inayolimwa katika mikoa hiyo ni tumbaku ya mvuke peke yake. Lakini mkoa wetu wa Ruvuma umebahatika kupata kulima tumbaku ya moshi na tumbaku ya hewa. Na ukiwa mkulima wa tumbaku ambaye umejiunga katika chama cha ushirika kupitia SONAMCU, tunakuwa tunawezesha wakulima wetu kwa kuwapatia pembejeo, kwa maana unakopeshwa pembejeo zote za kilimo, kwa maana mbolea, madawa na kila kitu. Lakini sio madawa, lakini sio pembejeo tu, pia tuna kupitia makampuni ambayo SONAMCU inaingia nao mkataba. Makampuni yanatoa huduma ya bwana shamba, wanakuwa wanakupitia kwenye shamba lako na kupatia hizo huduma. Lakini mbali na huduma hizo za kipembejeo na ugani, pia tunakuwa tunakuhakikishia soko. Mkulima wa tumbaku katika mkoa wetu na nchini Tanzania kwa ujumla hana changamoto ya soko la tumbaku. Kwa msimu mwaka jana ambao unaisha huu 23 na 24, Chama Kikuu cha Ushirika SONAMCU tuliingia mkataba wa tani zaidi ya milioni tani kilo kama milioni 6,300,000 za tumbaku, tani 6,300, kwa maana makampuni yanataka tumbaku katika mkoa wetu, lakini tumbaku ambayo imezalishwa na wakulima ni chini ya tani 2,000 tu kwa mwaka. Kwa hiyo mmeona tatizo la soko sio tatizo, soko lipo na wakulima wanakuwa wanawezeshwa, sawa. Na kwa msimu wa 23 yani 24 25 chama kikuu tumeshaingia mkataba na makampuni zaidi ya manne, kampuni ya Mkoani, kampuni ya Magefa na kampuni ya Premium. Zaidi ya tani 7,000 za tumbaku zinatakiwa katika mkoa wetu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wakulima wa mkoa wa Ruvuma ambao tunalima mazao mengine kwamba ukilima tumbaku hakuna changamoto ya masoko, soko lipo linahitaji tuna tumbaku. Lakini pia swala la kuwezeshwa, sisi tunakuwezesha mkulima kuanzia chini kwenye uzalishaji, kwa maana pembejeo tunakukopesha, lakini pia tunakuja kununua tumbaku yako kwa wastani mdogo tu. Kuna mkulima mmoja kuna Mtumbo kalima tumbaku eka 3, tumemlipa milioni 20. Kwa hiyo tumetenga katika msimu wa kilimo cha 23 na 24 25 tumetenga zaidi ya bilioni 4 kwa ajili ya kuwasaidia wakulima katika swala zima la pembejeo. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu wakulima kwa kwenye kilimo hiki kingine cha tumbaku. Tumbaku imerudi katika mkoa wetu na mkoa wetu ndio ulikuwa unaongoza kwa kilimo cha tumbaku kutoka mwaka 1932. Asanteni sana.
Asante sana.
Mimi ni Rosemary Joseph na hii ni Global TV. Kwa habari na matukio, endelea kutazama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.